In there to eat some food. And she said to her husband, "Look now, I know that this is a holy man of God who passes by us regularly." Praise God. Verse number 10, the Bible says, "Please let us make a small upper room on the wall, and let us put a bed for him there, and a table and a chair and a lampstand. So it will be whenever he comes to us, he can turn in there." Praise God. And it happened one day that he came there and he turned in to the upper room and lay down there. Then he said to Gehazi, his servant, "Call this Shunammite woman." When he had called her, she stood before him. And he said to him, "Say now, look her. Look, you have been concerned for us with all this care. What can I do for you?" Praise God. Huyo ni Mungu anakuuliza leo. Umekuwa ukimtumikia sana, umekuwa ukimwishia sana. Sasa wewe leo wataka akufanyie nini? Wengi wetu wanasema tunataka magari, wengi wetu wanasema tunataka pesa kwenye mabenki, wengi wetu wanasema tunataka majumba makubwa, lakini sasa Mungu anakuuliza, what can I do for you? Do you want me to speak on your behalf to the king or to the commander of the army? She answered, "I dwell among my own people." Meaning, I do not need any introduction elsewhere because the people whom we deal with, they know me. Hello? That also shows that woman had money, was stable, and she had good wealth. So she did not want any introduction to any king. Hakuhitaji kupelekwa kwa president. Hakuhitaji kupelekwa kwa mbunge, maana yeye alikuwa ni mwanamke mwenye anayejijua na ako na mali zake. Yaani mwanamke mwenye pesa zake. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunatembea pamoja. So he said to Gehazi, "What then is to be done for her?" Mstari wa 14. And Gehazi answered, "Actually, she has no son and her husband is old." Ninapenda huyu Mungu. Yaani Gehazi alimwambia huyu mama hana mtoto na mume wake ni mzee. Ni kumaanisha nini? Kihali ya kihalisia mwanamume mzee hangeweza kuzalisha, na huyu mama anaonekana ni kama alikuwa tasa. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So she called her. When they had called her, she stood in the doorway. Unajua hata Wataita tuko na hizo tabia. Mtu akikuita muongee mazungumzo na urudi kwako kwa nyumba na akuite tena, mara nyingi urudi uketi ndani, unasimama kwa mlango, si ni kweli? Si ni kweli? Yaani mimi nikikuita tuje tuketi tusemezane, masaa yangu yafike mimi niende. Na tena utumane niitwe. Nikikuja mara nyingi sitokubali kuingia tena kuketi. Nitasimama kwenye mlango maana ninajua ni kitu cha haraka tutamalizana. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Nataka tuchambue hii Biblia leo. Haleluya. Bwana asifiwe. Then he said, "About this time next year, you shall embrace a son." And she said, "No, my Lord, man of God, do not lie to your maidservant." Verse number 17. Biblia inasema, "But the woman conceived and bore a son when the appointed time had come of which Elisha had told her." Bwana asifiwe. At the appointed time of God, things will happen in your life. It doesn't matter how long you've waited. It doesn't matter what report you got from the doctor. At the appointed time of God, things will happen to you in Child grew. Now it happened one day that he went out to his father to the rivers. And he said to his father, "My head, my head." So he said to a servant, "Carry him to his mother." Hello? Wanaume sasa hapo ndo tuna upungufu sasa. Yaani mtoto umeenda naye malishoni, umeenda naye shambani, sasa ameanza kuumwa na kichwa, asema huyu mpelekee mamake. Maana Biblia inasema kwamba wakati mtoto anapokuwa hasikii anakuwa mzigo kwa nani? Kwa nani? Si kwa baba. So huyu mwanamume akasema mwenjeni kwa maenoko wabeji mwancho mwenye sina mganga, si daktari ungi, mwenjeni kwa mai. Bwana asifiwe. Tunaendelea vizuri. Bwana asifiwe. Kunaye anayelala? Kwa ibada zangu watu walali. Kama mwenzako analala mwambie don't sleep. So verse number 20 inasema, when he had taken him and brought him to his mother, he sat on her knees till noon, and then the baby died. Bwana asifiwe. Ahadi ya Mungu ikakufa. Halo? Ahadi ya Mungu ikafanya nini? Ikakufa. And she went up and laid him on the bed of the man of God, shut the door upon him, and went out. Then she called to her husband and said, "Please send me one of the young men and one of the donkeys, that I may run to the man of God and come back." So he said, "Why are you going to him today? It is neither Sabbath and new moon nor the Sabbath." And she said, "It is well." Aha! Bwana asifiwe. Yaani wewe una mfu kwa nyumba na unasema hali ni shwari. Maana wanaomjua Mungu mambo kama hayo hayawatishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi wangeweza kusema hivyo? Ni watu wangapi jamani? It is well. Yaani unaulizwa na umemwacha mtoto maiti kwa nyumba na unasema it is well. Wanadamu wangemwangalia wangekwanza bali ulimwengu wa sasa wangesema huyo mama amemtoa mtoto wake kafara. Si ni kweli? Lakini huyu mama alijua imani yangu nimeijenga kwa Mungu mwenyewe, na kwa hili jiwe nitasimama, maana mimi najua hili jiwe ni mwamba imara, halitingishiki. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na mume wake akamwambia, leo si siku ya ibada. Then the Bible says, then she saddled a donkey and said to her servant, "Drive and go forward, do not slacken the pace for me unless I tell you." Verse number 25. And she departed and went to the man of God at Mount Carmel. So it was when a man of God saw her afar off that he said to his servant, Gehazi, look at the Shunammite woman. Please run now and to meet her and say to her, is it well with you? Is it well with your husband? Is it well with your child? And she answered again, it is well. Let us pray. Our dear Heavenly Father, we thank you and we give you glory. You are Lord who reigns with power and with majesty. Besides you, Lord, there is no one else. Father, we have come in this land of Taita Taveta, a place of Bololo Tausa, to come and declare your word, that it doesn't matter what is going, your people are going through, but I came to silence every wave and to declare it is well. We give you glory, we give you praise in Jesus' mighty name. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sasa wacha nichambue hili neno sasa. Wacha nichambue hili neno sawa. Sasa Biblia yangu inaniambia kwamba huyu mwanamke Mshunemi, huyu mwanamke alikuwa na fedha, alikuwa hata anajulikana. Maana mtu anayekuwa na fedha, anayekuwa na kiwango fulani kwa jamii, hujulikana na watu wengi sana, hujulikana hata na watoto, hujulikana hata na rais, hujulikana hata na wabunge. Lakini kuna kitu kimoja huyu mwanamke alijua, Mali, lakini sina hata mtoto. Bwana asifiwe. So leo hii nikikufa, hii mali yangu yote itasambaratika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye Mungu akamconnect na destiny helper wake ambaye alikuwa ni Elisha. Biblia inasema wakati alipokutana na Elisha alitambua kwa hakika huyu ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Akaenda kwa mume wake akamconvince, akamwambia Pastor Kambale, bibi ya Pastor Kambale, akamwambia Kambale, huyu Joseph anaonekana ni mtumishi wa Mungu. Tunaomba katika nyumba yetu hii, tuna mali mingi, tuna majumba, tuna magari, tumtengenezee huyu mtumishi wa Mungu the upper room, chumba cha juu, ili anapotoka mahali anapotoka, anapokuja aweze kuoga, kukula vizuri, kusoma neno na kulala mahali hapa. Ninajua kwa maana huyu ni mtumishi wa Mungu, kuna kitu tutatap kutoka kwake. There is an anointing we will tap from him. So may we do accordingly. The man of God said, yeah, let us go ahead and prepare that upper room. Wangekuwa wanaume wa leo, mama angetukana ndio mambo mengi, maana angeambiwa ni mpango wake wa kando, maana huyo mchungaji wake ndo anayetembea naye, maana wanakijiji wote wangejua kwamba huyu mama ni msherati. Lakini kwa hakika yule mume Mungu alimtumia na akamconnect, wakajua huyu mwanamume anayeitwa Elisha anabeba kitu ambacho wanadamu hawabebi, anabeba kitu ambacho madaktari wameshindwa kusuluhisha, anabeba kitu ambacho wale majirani wameshindwa kusuluhisha, anabeba kitu ambacho hata mtumishi wangu ameshindwa kunipatia. But I know if I do something tonight, God will open the doors. God will open the floodgates of heaven. And this woman, she began to serve that man of God. And when time came, the man of God said, now it is my time to leave this city. Can we, shall we? What can we do to this woman? Honestly, unapofanya kazi na uaminifu, unapofanya kazi na nguvu zako zote na mawazo yako yote, utafika mahali mwenye kampuni ataku acknowledge na atasema, huyu dada kwa kutumika hii miaka, I want to give her something.
Amen.
Faithfulness of God, serving God faithfully.
Yes.
One day God will connect you to the things that you've never imagined, the things that you've never thought of, that you will own one day. Keep on living for the Lord. Keep on serving the Lord diligently. And that is why I've entitled my message, It Is Well.
Amen.
Ni shwari, ni shwari kabisa. Haijalishi ni ripoti gani umepewa, ni shwari.
Amen.
Haijalishi watu wamekwambia nini, ni shwari. It is well. Haijalishi vitu zimekufa kwa familia yako, it is well. Haijalishi watoto wako wameingia kwa mihadarati, it is well. Mbegu ya Mungu haitazama.
Amen.
Mbegu ya Mungu haizami. Mbegu ya Mungu haikufi. Haijalishi ni majira gani itakayopitia, itasimama. You will testify. Praise God.
Amen.
Hallelujah. Aya, huyo mama akaitwa, akaulizwa, Mrs. Kambale akaulizwa, mama, nikutende nini? Je, ni kuconnect na president? Je, ni kuconnect na mbunge wenu hapa? Mama Kambale akamwambia, mimi naishi tu kwa watu wangu hapa, maana kila mtu hapa ananijua, hakuna asiyenijua, so mimi sihitaji uniintroduce mahali popote. Akarudi akaenda. Gehazi akamwambia, lakini mimi nimejua. Ndio maana kuishi na wafanyikazi vizuri ni kitu kilicho bora, ni kitu kilicho bora sana.
Amen.
Hawa wafanyikazi huenda wakareveal some secrets that the people wants to release to you. They carry something that you don't know. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Musa alireisiwa na kijakazi, alireisiwa katika nyumba ya wafalme. Bwana asifiwe. Wakati kulipotabiriwa kwamba mafirstborns wote wauliwe, Mwenyezi Mungu akaeka Musa akalelewa katika familia ya kifalme, na Biblia inasema kwamba akakuzwa tena akanyonyeshwa na mamake. Mungu anajua kuconnect the dots. Don't connect them for you. Let God himself connect the dot. Do your part and leave the rest to God. Praise God. Hallelujah.
Amen.
So the Bible says, yule Gehazi akamwambia mtumishi wa Mungu Elisha, lakini huyu mama anajuana na kila mtu, ako na kila kitu, lakini hana mtoto. Mzee wake maana ni mzee sana. So kihalisia, in biological terms, the woman could not conceive because the husband was too old. Bwana asifiwe. Kwa hali ya kihalisia, lakini kwa hali ya kiungu, I can do all things through Christ who gives me strength. I am a God who makes a way where seems to be no way. I make a way in the wilderness. I make a way in the ocean. I make a way in the waterways. Mwangele could be no way, but I can draw my own way. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Biblia yangu inaniambia mtumishi wa Mungu Gehazi, Elisha akaguswa na akamtabiria yule mama, akamwambia, sikiza, ninajua umepata ripoti mingi, ninajua madaktari walikwambia haiwezekani, lakini nimekuja kukuambia majira haya mwaka ujao utakuwa na mtoto. I came to speak to somebody who has given up because of the report they got. I came to announce to you that at the appointed time of God, God will come through.
Oh, yes. Yes. Hallelujah.
It doesn't matter how long it will wait, it will take.
Yes. Yes.
He will come through. Wait on him.
Amen.
Wait on him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana siku 1000 kwa Mungu ni kama siku moja tu. Sasa wewe umengoja siku ngapi? Ushafika 1000. Ushafika 1000. Ushafika hata 100. Ushafika hata hiyo 50. Sasa wewe waogopa nini? Praise God. So Biblia yangu inaniambia Mungu akatenda, maana Mungu ni mwaminifu. Anajua kufuatilizia neno lake. Maana neno lake haliwezi kuanguka bure. Huyu majira alipofika yule mama akapata mtoto. Alipopata yule mtoto, yule mtoto akawa furaha sana, ukawa ni faraja. Sasa siku moja akaamua, babake akaamua aende malishoni na yule mtoto na wafanyikazi wao. Mtoto alipofika pale akawa anasikia anaumwa na kichwa. Babake akamwambia, mchukueni mrudishe kwa mamake. Yule mtoto alipofika, maana mtoto, watu wa kiume mara nyingi wanapenda mama zao sana. Bwana asifiwe. Si ni kweli? Watoto wa kiume sana wanapenda mama zao. Watoto wa kisichana wanapenda mababa zao. So yule kijana alipofika pale akalala kwenye mapaja ya mamake, maana kuonyesha upendo. Praise God. Alipolala pale yule mtoto akaangamia, akakufa. Alipokufa yule mama akasema, mimi niliishi miaka yangu mingi bila mtoto. Nilimwambia huyu mtumishi wa Mungu asinidanganye, lakini maana yeye ndo alisema huyu mtoto awe, na kuna yale madhabahu nilikuwa nimeyajenga. At times, friends, it's important to build an altar for God. It is the time of crisis. When you go into that altar, that altar will respond.
Amen.
Jengea Mungu madhabahu katika nyumba yako. Wakati wa matatizo, yale madhabahu yatajibu. Bwana asifiwe. Jengea Mungu madhabahu katika nyumba yako. Watu ambao hawamjui Mungu wamejenga madhabahu ya kishirikina kwa majumba zao. Vambabikie nyungu, vambabikie choka lako brandei, vambabikie irizi, kwa sababu ile ni madhabahu yao. Na sisi watu tunaomjua Mungu, Tunatengeneza madhabahu ya kienyeji, ndio ili wakati wa shida tunapomwita Mungu naye Mungu anaitika. Yule mama akasema, mimi hapa siko tayari kumzika huyu mtoto. La pili, mimi nilikuwa nimemwambia mtumishi sitaki mtoto. Yeye ndo aliyesema huyu mtoto atakuwa. Sasa maana yeye ndo aliyemleta duniani, hata kumfufua ni atakayemfufua. Sasa mimi nampeleka kwa yale madhabahu, kile kitanda nilimtengenezea, naenda kumlaza kule. Kashika simu yake ya rununu, akampigia mume wake, bwana we, naomba nitumie mjakazi mmoja na ukanitumie punda mmoja. Akamuuliza, kuna nini? Akamwambia ni shwari, mimi nataka kwenda kwa mtumishi wa Mungu Mount Carmel kule. Watu wengi wetu wanaishi na watumishi wa Mungu lakini hawajui mahali wanapoishi. Kwa maana unapojua mahali mtumishi wako anapoishi, hata kukiwa na hali ya kutamausha unakimbia kwake. Huyu mama akasema, ninataka kwenda Mount Carmel. Bwanake akamwambia, bwana, leo hii si Sabato, wala leo hii it's not a noon Monday. Why do you want to go to the servant this hour? The wife said, it is well. Kila wakati unapopitia hali ngumu, kila wakati unapopitia majira, na ujiambie it is well, it will be well. It will be well. She refused to believe the lie of the devil. Alikataa kutii sauti ya kiibilisi kwamba mtoto wake amekufa. Anze kutengeneza matanga, asema no, my child will come back to life. Praise God. Wakaanza safari na wakijakazi wake na punda. Akamwambia, tembeza huyu punda, huyu farasi, na usijaribu hata kuzubaa. Tunaenda. Akatembea, wakatembea, wakatembea. Sasa unajua unapotumikia Mungu, unapomwishia Mungu, wakati unapoita kwa maombi, anasikia. Huyu mtumishi wa Mungu, maana alitendewa wema na yule mama, hata kwa umbali aliona, ai, yule ni nyaa Naomi, yule ni nyaa Naomi, yule ni mama Gertrude, yule ni mama Gertrude, yule ni Mrs. Kambale kule, akamjua kwa maana walikuwa washaikuwa na uhusiano wa karibu. Mtu ambaye umekuwa naye na uhusiano wa karibu, hata anapotembea utamjua. Ndio maana ile siku akamwambia, hata kutembea kwako wewe wamkana Yesu, hata kutembea kwako kwa kama Yesu, kwa maana anajua mtu kiishi naye sana, hata kuongea kwake mwaongea kama watu wa moja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. So Biblia yangu inasema Elisha akamtuma Gehazi akamwambia, kimbia, enda umuulize, je, ni shwari kwako? Ni shwari kwa watoto wako, kwa mtoto wako, ni shwari kwa mume wako? Gehazi alipomwambia, alimwambia kila kitu ni shwari. Je, kila kitu kilikuwa shwari? Hapana, hakikuwa. Kwa hali ya kihalisia kila kitu hakikuwa shwari, maana kuna matanga, maana kuna mfu kwa nyumba, si shwari tena. Lakini yule mama aliamua imani, she decided faith over her fears. Aliamua imani, si kuogopa kwake. Akasema kila kitu ni shwari. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapokutana na mambo magumu, usinene kinyume, vile pastor amesema. Speak positive. The woman decided to speak positive, that it is well. When you speak positive, you command the holy angels of God to come and take charge of your situation. But when you speak negative, you command the angel of the hell to come and begin to distort and destroy. So always speak positive. Praise God. Kila wakati nena mambo makuu, usinene kushindwa. Gehazi alipofika akamwambia kila kitu ni shwari baba, usijali, maana kila kitu ni sawa. Wakatembea. Alipofika, Washunemi hawangekubaliwa kukaribiana na tribe ya kina Elisha. Alipofika akapiga akamwangukia magotini. Alipokuwa amemshika, wale watu wake wanataka kumtoa, maana hawaambatani. Elisha akasema kuna kitu Mungu amenirevealia kuhusu mama. There is some trouble that she is in. Allow her, I will embrace her. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Elisha akajua kwamba Mama ako na amefedheheka, anapitia mambo magumu. Akamwambia Elisha, Gehazi, chukua hiki kitambaa, kimbia kwa huyu mama, kwa hiyo nyumba, enda umwekelee ule mtoto, atainuka. Yule mama naye akamwambia, baba, wacha nikupe habari sasa, maana sasa wewe inaonyesha hunielewi. Huyu mtoto wenu uliyesema atakayekuwa, huyu mtoto ulisema ni mtoto wangu wa ahadi, sasa amekufa. Mimi sitaki Gehazi, maana Gehazi si yeye aliyesema huyu mtoto nitakuwa naye, ni wewe uliyesema. Sasa mimi nakutaka wewe gumosi upili hadi kwangu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. There are some dangerous things can only be reversed by the people who prophesy to you. You can go to many prophets, the one who sell water, the one who sell salt, wale wanauza ufagio, wale wanauza sijui fimbo za Musa, sijui wale wanauza nini, lakini wacha nikwambie, yule aliyekutabiria kukua kwako, huyo huyo ndo utakayemhitaji hata wakati mambo yalisambaratika. Bwana asifiwe. Maana anajua ile kiwango na ahadi na agano aliyeka na Mungu. Mtu mwingine hataweza kuelewa. Biblia yangu inaniambia kwamba huyu mama wakaenda na Elisha. Walipofika pale nyumbani, walifikiria labda tutapata matanga, watu wanalia. Mama naye Mungu alimpatia neema. Maana if you are a woman of fire, you cannot afford to cry. The women of fire, they don't cry. Because the women who carries fire, they cannot cry, kwa sababu maji na moto hauendani. So kama umebeba kilio chako, hauwezi kuwa na moto ndani yako. So huyu mama alikuwa ni mwanamke mwenye moto, hangeweza kulia, maana angelia angezima ule moto. So maji na moto haziendani. Ndio maana huyu mama hakulia mtoto wake alipokufa. Praise God. Hallelujah. Are we raising women of fire in KAG? Are we raising a women of fire in KAG? The people who know their God. The people who will carry out exploits, great things. The people who will change this country. Praise God. Hallelujah. So Biblia yangu inaniambia kwamba huyu mama akafika na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akauliza, umemlaza wapi? Akamwambia, ile madhabahu nimekujengea hapo ndo nimemlaza kwa kile kitanda chako. So enda umwamshe, ndo akiamka, ukitaka kulala pale usiku unalala, maana huwezi lala na mfu kwa kitanda. Bwana asifiwe. Elisha akapanda juu, akachukua kile kitambara akamwekelea yule mtoto. Biblia yangu inaniambia kwamba yule mtoto hakurespond. The old time anointing of resurrection. Akapanda kwa ile kitanda, akalala pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, macho kwa macho, mikono kwa mikono, akajinyorosha kwake, akajinyorosha kwake mara kadhaa. Biblia yangu inaniambia yule mtoto akasneeze. Alipo sneeze akarudi back to life. Yule mama akaitwa, akaambiwa, chukua mtoto wako, mtoto wako hawezi kufa. Hii ni mbegu ya Mungu, haifi. Hata mtu mwingine akijaribu hawezi kufa. Biblia yangu inaniambia kwamba yule mama akajawa na furaha tena, lakini kwa sababu ya nini? Hakukubali imani potofu ya kuanza kutayarisha matanga. Alisema hata kama hii hali imekufa, mtoto wangu hajakufa, huyu mtoto ataishi. So what am I telling you, friends? Sometimes you may be surrounded by a situation that look like it's immovable. Iwe kama ni jiwe, iwe kama ni mlima, lakini Mungu anangoja imani yako. Ile imani yako ndio itakayokutetea wakati wa shida, wakati mambo yanajaa kwa dunia. Imani ndio inayotusimamisha. Maana the Bible says the people who know their God, they shall be strong and carry out exploits. Kama unamjua Mungu utapewa nguvu na utafanya mambo ya kiajabu. Watu wanaomjua Mungu huwa hawalilii. Watu ambao wanaomjua Mungu huwa hawahangaiki. Watu wanaomjua Mungu huwa hawafedheheki, maana wanajua waliyemwamini ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. So I came to speak to you that anything that you felt it is impossible, go and declare it right now, it is well. It is Well. Hata kama kuna vitu umepoteza na kwa roho yako bado hujawahi pata amani, sema it is well. Hata kama ulipewa barua ya kazi ukaambiwa hawezi kuendelea, sema tu it is well. Mimi nashukuru Mungu kutoka nianze kufanya kazi sijawahi futwa. Mimi ndio huwa uacha. Bwana asifiwe. Maana I know who I am, I know what I carry, I know whom I'm serving, and I know whom I'm living for. So mimi ndio huwa nikichoka wanasemaga baba. Na nikiwacha tu leo, kesho kazi nyingine imepigwa simu. Kwa maana kuna kitu ambacho ninachobeba. Kile kitu unachobeba, the spirit of excellence. When you carry the spirit of excellence, whatever you touch, it prospers. Hauwezi kuishi maisha ya kushindwa. Maana mbegu ya Mungu nimewambia, aha, hata uipande kwenye mawe itamea. Hata uipande kwenye mchanga msangageni itamea. Na mizizi yake itakutafuta maji mpaka baharini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unafaa kujua wewe hufai kuwa intimidated na situation yoyote. Hali yoyote isikujaribu kugandamiza, maana wewe unamjua Mungu. So leo hii wapendwa, ninapomalizia, unapoenda nyumbani, unaporudi nyumbani, wewe utafakari sana. Ni kitu gani ambacho kimekufanya umekosa amani? Ni kitu gani ambacho kimekuona wewe umekiona umeshindwa? Enda ukitabiria hicho kitu sasa na ukiambie it is well. It is well. Hata mtoto wako mwalimu enda akasema huyu mtoto ni bongolala, hawezi kushika kitu chenye anapita peke yake ni PE. PE. Enda utabirie huyo mtoto, ekelea huyo mtoto kichwa na umwambie Mungu, I and my children are of signs and wonders. My children will be mighty in this land. Lakini usikubalianake na mwalimu. Au mwanao ni ng'ondi. You just declaring what the teachers are telling your child. Don't accept. Mwambie Mungu, these children, the generation shall be mighty in the land. This one will become the president. This one will become the chief justice. This one will become a big businessman. This one will become like Chris Kirubi. This, you will declare things, dangerous things, and they begin to happen. Lakini wewe ukikubali tu, hata niko kwa mwalimu sinago na kwa kasangondi. Kwa maana kila manya kwa nikali na jabotieka. Ukimwambia hivyo anakuwa. Anakuwa. Maana ulimi una nguvu, una mamlaka. Chochote utakachosema kinatendeka. You will declare a thing, it is established. Praise God. When you declare something, it begins to happen. So don't confess negative. Kuna watu wako na tabia. Kwanza hii msimu inakuja ya baridi. Nasema hai bwana, ipo miapo vyazo kubuka. Friend, which Bible are you reading? The Bible says, by the stripes of Jesus we are healed. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwana he. Ili mimi hata sina tegome jingine kasa mzumba. Sina hata jegua maji. Biblia inasema let the rich say, claim the richness. Let the poor say they are rich, and they begin to be. Wakikwambia wewe ni tajiri, waambie amen from your mouth to God's ears. I am the rich man here. Declare it. Eh? Wakati wanapokuambia oh ai umda manoko na magome mengi hata kama kusema, sema yes, because my father is the owner of silver and gold. Declare it. Eh? Maria kuzara ai umka kila siku adachalomba mtango aha na hata nde lima mtango wake. Ah, mwana. Waambie mimi ndo mwenye mtango, shamba lote la mtango ni langu. Eh? Agama papai gose agani hapo. Declare it. Possess. Tap. Na ukiona mtu amekushinda, wacha niwapatie siri leo. Ukiona mwenzako maisha yake inaendelea vizuri, every Sunday anabadilisha wigi yake nini cha wadarwa dress yake cha Mama Naomi, she's still smart up to today. She has never changed and she's still young.
Forever under 18. Bwana asifiwe. Akisema anabadilisha wigi, anabadilisha wig, anabadilisha nguo, anafanya nini? Usisikie wivu. Begin to tap to that anointing. Kuwa karibu na yeye. Shuleni tulikuwa tunaambiwa na mwalimu when we were in high school, ukijua mwenzako kwamba hesabu anafanya vizuri, kaa karibu na yeye. Ukijua mwenzake kama chemistry anapita vizuri, kaa karibu na yeye. Tap. Lakini wengine wetu ai wanajikasa na ndiro kuna sasa wenda sasa kwamba ulimwengu wote ni wake. Mwana. Embrace. Kaa karibu na yeye na wewe utapu chenye ako nacho. Wale watu wanashinda kwa criticize vitu, they don't have it. Namwona Pastor Kambale na gari yake, ichuka gari green green bene. Najisikira nacho kila siku huwa ndurusha mavumbi ah. Badala kutoka karibu kutapu. Seme Bwana, mimi hata mimi na claim hii gari. Na mimi Mungu at the appointed time give me this one. Praise God. Wivu na majivuno na roho ya chuki imefanya watu wengi hawafiki to the promised land. They are dying in the wilderness because people have not embraced who they are. But the moment you know who you are, I begin to tap the anointing. Praise God. Nikikuja kwa nyumba yako na nipate nyumba yako ni nzuri jamani, nitakwambia "Ai, Mungu nisaidie hata mimi nikuwe na kama hiyo, kwa maana ninaponena inatimia." Lakini ai, baada ya kukasa nandi hii mpaka wameweka tiles mpaka kwa sitting room, especially Wambololo pastor, especially Wambololo, yai adakusikira nandi hii agoma gome koseme kama mndu wake Kama mndu wake sasa ondo kulongolo hapo, so mleke tuje mlango wake viboyi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hai! Minoma na bola mule kachapati kila siku hapo. Kila naki obuni ama sarimu adafikiria kango tu kwa muda au mule kachapati dada. O kama kabe jamsoro kapo jamsoro kapo nasema. Bwana asifiwe. So wakati unapo embrace yule mtu ako nacho na unaomba, Mungu anakufungulia milango. Because you begin to tap. Praise God. Ukiona mtoto wa mwenzako anaendelea, tap kabisa. Connect. Kama ni possible, mconnect hata na mtoto wako shuleni. Mwambie kwenda kusoma ngeno mdara wangu nyanja. Utashangaa huyo mtoto another term will be almost same to that one. Kijana anasema urongo. Hebu simama, simama, simama. Wewe simama. Wewe unasomaka na watoto, wewe unakuwa namba ngapi mara nyingi? Namba 6. Na nikuulize, hawa top 3 mara nyingi tunaonekaga pamoja pamoja. Ha? Wanasomaga pamoja pamoja ama wanastadili pamoja pamoja? Hawa wanakuwaga top 3 mara nyingi. Wanasoma pamoja. Yes. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwingine anajua hesabu sana, huyu mwingine anajua chemistry sana, huyu mwingine anajua physics sana, huyu mwingine anajua biology sana. So wakiketi wakiwa wanajadili, wanabadilishana mawazo, unapata huyu anataka kwa huyu chenye hana na huyu anataka kwa yule akina. Unapata hawa watoto hamwezi kuwatoa hizo namba, si ni kweli? Kwa sababu kuna kitu wanashirikiana kiroho, na kiroho kiko hivyo, wapendwa. Ninapoona mama mchungaji yeye ana drive V8 Land Cruiser yake na mimi niko na Vitz yangu, I need to come near na to understand mama mchungaji. Hebu nipe siri, ulifanyaje ukanunua hili gari nzuri hili? Ananiambia, mimi bwana huchukua tenda kule kwa mashule za high school, napelekaga mahindi, napelekaga pojo, napeleka maharagwe, alafu tena naendaga kule Kitui natafutaga mahindi mengi, alafu naja nauzia watu wa Voi, maana watu wa Voi huwa hawalimi, mara kunaga mvua kila wakati. So hiyo mahindi huwa nakuja nawauzia na mimi natengeneza faida. Ndio maana kutengeneza faida yangu na changa changa kila mwezi, alafu naweka pesa zangu kwenye sacco, ikifika miezi miaka 3 nanunua ile gari. Nitakuwa nimepata kitu ama sijapata? Lakini watu wengi huangamia kwa kukosa maarifa. My people perish because of lack of knowledge. If you hate the people who have it, you will never have it. You will never have it. Praise God. That is why this woman, she knew. The doctors already told me it is impossible. But then I know this woman carries something special that I need.
Sometimes you don't need everyone, you only need one person who carries a special anointing. Just sit. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So tumeelewana tukienda nyumbani, kila hali, hata kama kwa kulumba asubuhi, enda kubora, it is well. Bwana asifiwe. Hata kama iko msara na mbali. You know, I remember there was one of the Christmas mtumishi denda kali matanga kwa chitanga aisaja de kona mbo aisaja denda kai lima bwana yetu kudi kali lima kali lima na de hadi pesera ngera na kyo mndungi uchaukure de kilango chinche de ka Christmas we deduka mbali denda katika msara namba nobo de kada nda ikanse imwakiki denda na kumanye msara wanakyo basasara kyo wala dwambe hata ndugu ya msara wa huwa hata ando kubesea hata ngera huko namba ne lala njaa ne sirimika. Lakini nilipoomba usiku, kesho yake nikapata nyama na mchele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh?
Eh.
Huyu nyanya ndo anacheka because anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sasa Mungu amekuwa mwaminifu, pastor. Hata nikiamua kula chapati leo, nile chapati kesho, nile chapati kesho kutwa, yani sina shida. Nikiamua nile mchele leo, nile mchele kesho, yani chenye nasikia kwa roho yangu kula na kula. Lakini majira yale ni kwamba ulikuwa unakula chenye kiko. Tena kushe mkushe huko msara. Kaka kuseshena mkono na you know, hawa watoto hawajui ile. Wewe unacheka unajua? Haujui. I think hata wewe kusaga. Si ni kweli? Huyo hata hakusaga. The big brother ndo anajuaga dedosha. Na kumanye isarinu igembejia jindo kwa kazi lo nchini kushencha kusekesha mbere mbere.
Ni ngumu.
Hata sijui hiyo siku hizi watu wanasaga kweli, I don't know. Watoto wa siku hizi wana rasa.
Posho mill.
Wana rasa.
Na posho mill wale.
Kitambo ilikuwa posho mill zilikuwa, lakini maana zilikuwa hakuna pesa. Wewe utakuja utasaga kilo 2, sijui ilikuwa ni shilingi 3 3, shilingi 6 per 2 kg. Lakini nayo shilingi 6 kuipata ilikuwa ni Mwenyezi Mungu aseme jambo. Bwana asifiwe. Wacha sasa hata mtu anaamua akasema enakuisha kg gunia ja 50 kg kala. Hey, hata lita kilo 10 ni ngumu. Eleka ni ngumu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ni nani jamani? Mungu ni nani? Yaani mimi nakwambia hili ndio ili likutie moyo. Maana mali unaweza kuwa unaona wewe umefika mwisho, lakini Mungu bado ako na jambo kwa maisha yako. Usiwahi kata tamaa. Usiwahi ingia kwa depression. Usiwahi hata kama huna chochote. Amini Mungu. Mungu atafanya njia mahali hakuna njia. Imwashekele hii Mulungu anaponya chia hata machila daida hapo. Na kanaonekana jangwa, lakini Mungu tengeneza njia. Yaani upitisha hata I will make the rivers even in the wilderness. That is what God says. Even in the wilderness I will make rivers. Mito nitatengeneza hata kwenye majangwa. Huyo ndio Mungu tunamuongelelea. Hatuongelei tu mtu mwingine ambaye alisikia habari za mzungu mahali. Tunaongelea Mungu mwenye utenda hata usiku. Na yeye hukuja hata yeye. Yeye hukuja yani wakati kumtarajia. Wakati unapofikiria kuvunjika moyo unasema alafu ndo anakuja. Gaine ukaga. Gaine ukaga. Gaine ukaga. Gaine ukaga. Watu wanasemaga kwamba kuugua sana sio kukufa. Kuna mtu anaweza kuugua sana hata ICU. Na ukutane naye njiani umuulize, mwana kwa fumili. Kwa sababu kuna Mungu wa ishara na miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So inuka kwa miguu yako na useme kila kitu ni shwari. Kila kitu ni shwari. Kila kitu ni shwari. Hakuna jambo ambalo haliwezekani. Hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Yote yanawezekana. Yote yana Yes.
Haiwezekani.
Simameni kwa miguu yenu.
Wacha niwaambie kitu. Kuna majira unafikaga, kuna wimbo huo unapenda kuimbwa sana, lakini watu hupenda kuimba kwa matanga. Na sielewi kwa nini watu hupenda kuimba kwa matanga. Maana wimbo unasema, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo, o damu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi ata. O kwake Yesu nasimama, Father, in the name of Jesus, Lord, I've released your word as you had purposed it in my spirit. I pray today and this afternoon, may you continue to move in your people's life. Let them never be the same again. Father, we pray that we shall raise giant killer in Tausa. We are not going to raise the grasshoppers. We are raising the giant killers, the people with an eagle mind, the people who are going to think beyond the understanding. I pray that, Lord, everyone who came looking down, everyone who came with a low expectation, I pray today you may release that word that will set them free, set them out of the captivity. Father, I come against every spirit of wickedness. I come against everything that was spoken in their lives in the name of Jesus. I release them right now in the name of Jesus. I release an anointing that cannot be stopped by the devil, an anointing that cannot be stopped by the wicked people, an anointing that cannot be stopped by the witches of this world, in the name of Jesus. Father, we pray that these children, these people of God, are of signs and wonders. They shall do mighty things in this land, in the name of Jesus. Father, none of them will die prematurely. We come against every spirit of premature death in the name of Jesus. We are coming against every spirit of high blood pressure. We are coming against every spirit of diabetes. We are coming against every spirit of depression. We are coming against every spirit of cancer in the mighty name of Jesus. We arrest every sickness in the mighty name of Jesus. Lord, I don't care what the doctors told them. Today I am declaring that it shall be well with their health. I am declaring today that it shall be well with them. Their children shall be well. Their husbands shall be well. Their families shall be well. Lord, you will release peace that surpasses human understanding. Take all the glory and all the praise. Father, when we are done, take all the glory. We praise you and we honor you. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
I invite Pastor